Kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, klabu ya Simba wameshindwa kupata pointi tatu, hatimaye wamegawana pointi kati ya Mbeya City. Tathmini ya mchezo umeutazama vipi kama shabiki wa Yanga?
Mimi kama uchebe wa Yanga, semaji la mashabiki Yanga Africans, niseme tu Simba wameroa, wameloana. Bwana, tumeenjoy soka. Tumeliona kabumbu, tumeshuhudia kabumbu, tumeshuhudia kandanda. Maana hili sio soka, sio mpira. Tumeona butubutu, tumeona mpira ambao hauna makali, mpira ambao hauna uasilia kabisa wa football halisia kabisa. Tumeona mpira mbovu, tumeshuhudia. Bwana, nimeenjoy. Kwa matokeo haya Simba ya 1-1, mimi kama shabiki wa Yanga nimeenjoy sana. Kwa mtani wangu kupoteza nimefurahi pia. Maana tupo kileleni, tunaongoza ligi kwa pointi na pia tunaongoza, tuna top scorer shababi kabisa Bwana Fiston Kalala Mayele. Tuna enjoy sana.
Kugawana kwa pointi kati ya Simba dhidi ya Mbeya City, unahisi ni ubora wa Simba ama udhaifu wa Simba au sehemu gani ambayo Simba walikosea kwamba kimbinu walifeli wapi mpaka wakashindwa kupata pointi tatu muhimu?
Kiufupi ni ubovu tu wa benchi la ufundi. Ubovu wa benchi la ufundi, ukosefu wa striker. Unajua mashabiki wa Simba wana kitu kimoja. Tuseme mashabiki wengi pia wana kitu kimoja wa Simba. Huwa wana tabia ya kujisahau sana. Unajua hapa katikati walipoteza mechi na wakawa wanazungumza vizuri kwenye media ili kuwakumbusha viongozi wao wafanye kitu kizuri kwa kusajili striker ambaye anaweza kuwasaidia katika majira haya. Lakini pia wamekuwa watu wa kujisahau, kusema la kwamba wamemwona Boko akipiga hat-trick hapa mechi iliyopita, wakaimani kuwa wamepata striker na Boko amerudi katika form. Unajua siku zote hata ukilala katika usingizi leo unaweza ukaota ndoto nzuri na kesho unaweza ukaota ndoto mbaya. Ndio kitu ambacho wanapitia Simba. Yaani Simba wapo katika ndoto ambao wanajiona wako bora wakati wako wabovu. Sio, unaelewa? Benchi la ufundi kiufupi, wachezaji wenyewe mmoja mmoja, viwango vyao vibovu, hawana striker wa kuimarika. Kiufupi Simba ni mbovu yote. Yaani husika tu Simba kuanzia benchi la ufundi mpaka safu ya mbele ya ushambuliaji ni mbovu kabisa.
Unahisi kitu gani ambacho kilimsababisha kocha Juma Mgunda kuweza kumpa zamana Juma Amini Boko mpaka kuweza kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza?
Ni upeo mdogo nafikiri. Upeo mdogo. Mimi niliamini kwa kocha Ramadhani Mgunda kwa kipindi ambacho amepitia benchi bwana John Boko, niliamini mechi hapa Boko ataanzia sabu. Niliamini Boko ambaye anaweza akaleta matokeo baada ya kuingia sabu, kwa sababu ametumia nguvu kubwa. Mechi iliyopita ameweza kupata performance nzuri ya kupiga hat-trick na kuwapa pointi 3. Niliamini kuwa anaweza akaingia sabu kwa kumkumbusha pia, umetoka kwenye benchi, umetupa hat-trick, lakini pia bado hatujakuamini. Empitia benchi tena, tuingie dakika za mwishoni za lala salama au dakika ya 70 kuendelea, tuoneshe kile ambacho umetuonesha Benjamin Mkapa. Umetupa hat-trick, tupe matokeo basi kipindi hiko. Ndio nilichokuwa nimekiamini. Lakini upeo mdogo wa kocha umempa faraja na kumwaminisha kuwa Boko karudi katika hali yake, karudi katika fomu yake, na kitu ambacho sio kweli na ambacho kimemgharimu leo hii kwenye mechi kama hii na kupata goli ya sare ya 1-1.
Kutoa suluhu leo kwa Simba kwa maana kwamba kuweza kupata pointi tatu, naiona wapi kwenye mbio za ubingwa?
Kiufupi ni kushindwa kabisa kuchukua ubingwa. Na Simba katika msimu huu mimi sifikiri kama Simba ambao ni timu ambayo inaweza katusumbua. Nipo na relax sana. Simba kiukweli katika timu ambayo hainiwazishi wala hata nikilala nikiamka leo. Hata kama tukiitwa saizi turudi Benjamin Mkapa, Simba tunaitandika. Na pia haitusumbui. Kupitia kushindana katika ligi, Simba mimi sijawapa nafasi kubwa. Nafasi kubwa niliwapa Singida Big Star ambao ndo hao tumewapiga goli 4, ndo hao ambao wanaweza kutupa challenge kidogo. Yeah.
Bwana, neno la mwisho kwa watani wenu wana Simba, ndio hivyo tena.
Wana Simba waache makasiriko, tuna enjoy. Wameroa, wameroana, wamefeli, wamefeli tena.
Kama msemaji wao Ahmed Ally anavyosemaga.
Wameroana sana, wameroa. Wamekuwa baridi sana Simba. Na Simba niwakumbushe tu kuwa tupo kileleni, tunaongoza ligi. Tunasikia baridi wana Yanga Africans. Tunasikia baridi kileleni, kuna baridi sana wana Simba. Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru kaka.